Pasipokuwa na mhubiri. Hawa watu watamwamini Mungu kwa njia gani wasipomsikia? So ina maana watu mavuno ni mengi, lakini wafanyikazi ni wachache. Ina maana kweli hili shamba la Mungu liko na mavuno mingi, lakini wafanyikazi ni wachache, kwa sababu nasikia Mungu anasema hao watu wataniamini kwa njia gani? Hawajaambiwa miujiza ambayo nilifanya, hawajaambiwa matendo ambayo niliyafanya, hawakuambiwa kuna kipofu nilimkuta barabarani nikamwacha, lakini aliponiambia nirehemu, nirehemu, nikamrudia. Hawakuambiwa kuna mtu alikaa kwa birika miaka 38, lakini nilipopitia hapo nikamuokoa na hiyo shida zote. Hawakuambiwa kulikuwa na Shadrach, Meshach na Abednego ambao waliingizwa katika tanuri la moto, lakini nikageuza moto ukawa bahari ya kuogelea. Hao watu hawakuambiwa. Danieli aligundua kabisa kabisa signature imewekwa kwa kuharibu maisha yake, lakini na mimi nikashika zile simba midomo, hawakuweza kumkula. So watu wakiwa katika shida wanakimbilia mahali kwingi pasipo kumjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Mungu ataita Mungu mtu tuseme akiwa na shida, atamuita Mungu nani na amwamini? Atamuita Mungu kwa njia gani na amwamini? Wasichana ukishika kasichana msa leo wataanza kusema mamu, mamu, haezi ita baba. Wasichana wasemangi baba. Akipata shida fulani utamsikia mama, mamangu, watu unajua shida zangu mama, watu ulinionyesha mama, sasa napata shida mama, sijui kama unaniona mama. Lakini mvulana baba, yeye wakati alizaliwa baba alimpenda zaidi, akajui ndume ni yangu, akienda kanti ndume yangu. Lakini baba pia hapendi kutembea na wasichana wachache tu, lakini kama ni mwanaume mvalishe twende kanisani, lakini kasichana kama mama ndio nao wakipata shida ni mama, wavulana wakipata shida baba. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu nao wamefundishwa habari za Mungu, wakipata shida wanamuita Mungu, kwa sababu walifundishwa kuwa Mungu ako na nguvu na kuwa Mungu ako na uwezo. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminie wasiyemsikia. Watamuita namna gani wasiyemwamini? Tena watamwamini kwa njia gani? Yaani kuna vitu Mungu anauliza mpaka unasikia kweli. Tena watamwamini kwa njia gani mtu ambaye hawakumsikia? Utamwamini kansela wa Bwana namna gani na hujamsikia habari zake? Haukusikia kama ako na Lexus Prado, alafu ambiwa ni tajiri. Sasa utaamini utajiri wake namna gani na hukuambiwa na hukuona? Lakini angepitia na Lexus hapo, ukiambiwa ni tajiri unasema kweli ni tajiri. Niliona gari yake kubwa. So watu watamwamini Mungu namna gani wasiyemsikia? Basi Easter Church tuko na kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu nyinyi ambao mmetangulia ndio mapastors, washirika wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi ndio mapastors na deacons na deaconess, washirika ndio tunangojea sasa sisi kama mapasta. So tuko na kazi kubwa katika hii ministry ya Easter Church. Tuko na kazi kubwa ya kufanya mahali hapa kwa sababu ya kupokea washirika, maana watakuja wakose mahali pa kujaa kama tutawahubiria wamwamini Mungu, kama tutafanya kazi ya kufanya wamwamini Mungu na kufanya wasikie Mungu, wapate kumwamini na kumwelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Tena basi, namba 14, Warumi 10:14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminie yeye wasiyemsikia.
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirie wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. So kama unahubiri habari ya mambo mazuri, basi miguu yako ni mizuri sana. Na nimesoma vitabu kadhaa kadhaa vikinielezea wale watu wanahubiri habari njema, basi miguu yao ni mizuri sana. Na nitaandaa hiyo injili, nakuja kuwahubiria hapa kitabu kwa kitabu, ili inasema imebarikiwa namna gani miguu ambayo inahubiri habari ya wema. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ujue wewe ambao unahubiri habari ya wema, hakuna siku miguu yako itakatwa, kwa sababu imebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi, hakuna siku miguu yako italeta shida, kwa sababu unahubiri habari ya wema. Bwana Yesu apewe sifa. Na miguu yako ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na miguu yako ibarikiwe EASTER CHURCH katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili tulikuwa hapa na nikahubiria mambo mengi, nikawaambia kuna kitu inaitwa mzaha. Mungu hapendi kitu inaitwa hasira. Nikawaelezea hasira inaletanga kitu inaitwa mzaha. Mzaha unaleta kitu ambayo inaitwa aibu. Inaleta kitu ambayo inaitwa ugomvi. Inaleta kitu ambayo inaitwa hasara. Na hayo yote Biblia inasema haipendezi Mungu. Matani inaletanga uchafu. Na Biblia ikatuambia hayo yote hayapendezi kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tulisoma mambo ya nini Mokiri Destiny siku ya Jumapili? Tulisema tujihadhari na nini Smith? Tulisema tujihadhari na nini siku ya Jumapili Destiny? Tujihadhari kwanza na kitu inaitwa hasira. Inaleta nini? Hasira inaleta nini Betty? Hasira inaleta nini Betty? Mungu akubariki sana. Hasira inaleta nini? Inaleta mzaha. Mzaha inaleta nini? Matani. Mzaha ndio matani. Ehe, matani inaleta nini? Eh? Inaleta nini? Mzaha inaleta nini? Aibu. Inaleta maneno ya upuzi. Kwanza tujiepushe na hasira, maana hasira huleta mzaha. Mzaha unaleta maneno ya upuzi. Maneno ya upuzi inaleta uchafu wa kutamani. Maana wakati umeanza kutania Mungu mtu tu maneno maneno inaleta kutamani. Kutamani inaleta aibu. Kile kitendo utafanya kupitia kutamani baadaye kitaleta aibu, na hiyo aibu baadaye italeta kitu inaitwa ubishi. Bwana Yesu apewe sifa. Aibu baadaye italeta kitu inaitwa ubishi. Aibu baadaye italeta kitu inaitwa ubishi. Na Biblia ikasema kuliko kufanya hayo mambo yote, maana hayapendezi, afadhali kushukuru. Nikawaelezea pia kuna mtu anaitwa msherati ambaye anatokana na hasira, maana watu wengi wakikuwa na hasira wanaingia kwa kitendo ya usherati. Kitu inaitwa usherati.
Kitu inaitwa uchafu, maneno mabaya na mwenye tamaa. Hizo vitu mtu ambaye ni msherati, mchafu, hajajitakasa kwa Mungu, ambaye ako na maneno machafu na mwenye tamaa, Mungu anasema hawatarithi ufalme wa mbinguni. Mungu anasema hao watu hawatarithi ufalme wa mbinguni. Na leo tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 6. Leo nawaelezea vitu ambavyo pia ukifanya haitapendeza Mungu na pia itakufunikia anga yako. Mungu hatakuona kabisa. Vitu ambavyo nakuelezea leo zitafunika anga yako kabisa na Mungu hatakuona. Vitu ambavyo nakuelezea leo zitaharibu anga yako kabisa, wala Mungu hatakuona. Kama utakuwa mtendaji wa hizo vitu, basi zitafunika uso wa Mungu, wala Mungu hatakubali kukuona. Mungu ni mzuri sana na Mungu anaweza kubariki mwanadamu. Mungu ako na uwezo wa kubariki mwanadamu. Mungu ako na uwezo wa kukupatia kile unahitaji ukiomba. Kumbuka hata alimwambia Daudi, Daudi, kwa nini kufanya kitu ambayo ni kibaya hivi mbele ya uso wangu? Si ungeniomba ningekupea, kwa sababu nimekupea na tena nimekupea na tena nimekupea. So kuna vitu ukifanya zinafunikanga Mungu uso, hata ukiomba Mungu hawezi kusikia, na pia Mungu hawezi hata kutaka kusikia. Kumbuka mtu ambaye anaitwa Adam and Eve walipofanya dhambi waliziba uso wa Mungu, Mungu akashindwa kuwaona. Ni kweli ama si kweli? Eh? Adamu njoo hapa Adamu. Adamu mwendee njoo hapa, wewe ndio Adamu. Nani anataka kuwa Adamu? Ainue mkono. Huyu anafaa? Adam, Sharon. Sharon yako na mtoto mdogo. Destiny njoo hapa. Tunataka Adam. Eve tumchague nani? Mgeni wetu wa leo. Simama hapa. Ongea kidogo. So huyo ndio Adam. Mgeni wetu wa leo ndio Adam. Pigieni makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hawa watu kwanza Mungu aliumba huyu Adam. Na alipomuumba Adam akaona hapana, sitaki huyu Adam ateseke, eti ndiye apike chakula, ndiye aoshe vyombo. Na sijui kama hizo siku walikuwa wanakula kwa msitu, hakuna kupika. Maana matunda zilikuwa matunda ni nyingi, wanakula matunda. Yaani kulikuwa na vitu walikuwa wanapika, ama tutaenda kuangalia kwa Biblia. So Biblia inasema chakula yote ilikuwa katika hiyo shamba la Edeni. So Mungu akaona huyu hapana, haitawezekana asumbuke. Akamlaza, akamtolea huyu. Huyu hapa mnamuona Eve ama Eva. Alipomtolea Eva, akawapatia mashauri, akawaambia mti wa katikati msiuguze. Mti wa katikati uko na shida, msiuguze. Kuleni miti yote hiyo, fanyeni kile mnataka, lakini mti wa katikati msiguze. Nyoka akajua na akawaambia, mkiguza hiyo mtakufa. Nyoka akajua kile Mungu hataki. Akaja akawaambia, akamwambia mwanamke, angalia hilo mti ni mzuri. Mungu alijua mkikula hii mtakuwa na hekima. Na ujue nyoka akudanganyaki na mambo ya uongo. Nyoka anakufanyanga ufanye vitu ambavyo ni kama ukweli, lakini Mungu hataki.
Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia hii mti mkikula hii basi mtakuwa na hekima zaidi. Si walikuwa na hekima wakajua hatuna nguo. Bwana Yesu apewe sifa. Msikule, maana mkikula macho itafunguka, mambo zingine mtajua ambazo haifai kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini msichana akaleta shida, akafanya Bwana akakula ile tunda, na ndio akaambiwa, akalaaniwa, akaambiwa tamaa yako siku zote itakuwa kwa mwanaume. Niambie, ni wanaume wangapi wanatafuta wasichana siku hizi? Lakini wasichana wanajipeleka tu, kwa sababu ni laana walilaaniwa, wakaambiwa na tamaa yenu itakuwa juu ya wanaume. Hiyo ni laana. Wakaambiwa kitu kingine, kwa kuzaa mtakuwa na uchungu mkizaa, jipelekeni tu na mzae na uchungu. Wakalaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipokula tunda ilifanyika namna gani? Mungu alikuja. Sasa Musa, njoo wewe ndio Mungu. Anza hapo Musa, waita Adamu. Microphone.
Adamu.
Hawaoni tena. Kufanya dhambi tu imefunika uso wako, huwezi kuona watu wenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. So watafute kwa sababu waoni. Aha.
Adamu, Eve.
Endelea tukiwatafuta.
Adamu, Eve. Adamu, Eve.
Waulize mko wapi?
Mko wapi?
Kwani mlikula ile tunda?
Kwani mlikula ile tunda?
Kwa sababu mkifanya dhambi kwa Mungu hawezi kuwaona, hata mfanye nini. Ukifanya dhambi tu Mungu ana uwezo wa kuona tena. Maana Mungu yeye ni mtakatifu. Na ndio mnaambiwa omba kwa roho, kwa sababu Mungu ni roho. Ukiwa kwa mwili hauwezi kutana na Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni roho, ukiomba kwa roho mtakutana. Sasa akauliza, ai, kwa nini leo naita siwaoni? Kwani mmekula lile tunda? Aulize tena, mko wapi?
Adamu, Eve, mko wapi?
Aha.
Adamu, Eve, mko wapi?
Kwani mmekula lile tunda?
Kwani mmekula ile tunda?
Wakasema tuko hapa Mungu. Sasa ukusikia tunda limeshikwa, wakasema tuko hapa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaambia Mungu tuko hapa. Naye Mungu akamuita nyoka, kwa sababu alijua hao watu hawangekuwa na hekima ya kufanya hizo dhambi. Lakini kuna mkubwa wao ambaye ako na hekima. Hata leo dunia hii isipokuwa ni shetani, watu wangekuwa na hekima ya kufanya dhambi, isipokuwa ni shetani ambaye aliwekwa akiwa mkuu ama mfalme wa ulimwengu huu. So shetani akiondolewa leo, itakuwa hakuna mtu anaweza fanya dhambi. Lakini kwa sababu kuna shetani ambaye anadanganya watu, ndio maanake lazima ufanye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. So Yesu akaanza na shetani, akamwambia wewe nyoka. Na Biblia inasema nyoka ndiye alikuwa mnyama ako na hekima kuliko hao watu wote walikuwa katika hilo shamba la Edeni. Akamuita nyoka akamwambia njoo hapa. Akamwambia kwa sababu umedanganya watu. Hawakuulizana shetani maswali. Na hata siku ya mwisho hakuna kitu Mungu ataulizana na shetani. Atamuita atamwambia kwa sababu umedanganya watu, basi leta mikono yako amweke minyororo, amuingize katika tanuri la moto miaka 1000. Wale ambao nao walishirikiana huyo shetani pia wamuingize. Yule nabii wa uongo pia akuwe fuata. Wale watu ambao nao ni watakatifu walikufa, wafufuliwe, wapatiwe miaka 1000 ya furaha. Bwana Yesu apewe sifa. So akamwambia shetani, kwa sababu wewe umedanganya hawa watu, ukawaonyesha mahali tunda iko ndo waikule, basi kuanzia leo utakula mavumbi, utakula mavumbi ya nchi, ndio itakuwa chakula yako. Sasa hata ukipatia nyoka nyama, ajui nyama ni nini, maana alilaaniwa yeye akulange mavumbi.
Sijui kama nyoka wale wanakunywa maziwa. Lakini waliambiwa chakula yenu ni mavumbi. Hata ukiona nyoka anakunywa maziwa, si nyoka huyo, ni jini. Nyoka wa kawaida chakula yake ni mavumbi. Na ukiona nyoka ako na miguu, huyo si nyoka, huyo ni jini. Nyoka ambaye Mungu alimtambua hana miguu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaamua kuanzia leo nyoka utatembea kwa tumbo yako. Na kuanzia leo wewe nyoka, kwa sababu umedanganya watu wangu, utakula mavumbi siku zote. Yesu akakuja kwa mwanaume. Kwa nini Adamu na vile nilikupenda nikakutengenezea mrembo? Kwa nini umenisaliti hivyo? Kwa nini umenifanyia dhambi? Akamwambia sio mimi Mungu, mimi nakupenda, ni huyu bibi. Akamwambia sawa, ni huyo bibi, lakini kuanzia leo utakula kwa jasho. Hakuna urahisi tena wa kula. Naye akapewa hiyo laana ikiwa hivyo. Kama utaishi kula kwa jasho. Tunaona wanaume wanachimba choo, anaingia futi 30 chini, akichimba ndo apate chakula. Nenda kule Mangwana, wema gunia ya gunia. Niliona mvulana amebeba ukwachu 250 kg. 250 kg ya mwenyewe ako na 70 kg. Anabeba 250 overloading. Kwa sababu aliamua kutakula kwa jasho wewe mwanaume. Ni mwanamke mgani uliona anabeba 50 kg anaweka kwa kichwa ama kwa mgongo? Hiyo pia kubeba vitu vigumu ni laana. Wanaume walipewa. Naye msichana akaambiwa na utazaa kwa uchungu. Na tamaa yako yote itakuwa kwa mwanaume. Ndio unaona wasichana kazi yao ni kulala vitandani. Baby, wapi? Yogurt, baby, baby. Kwa sababu lazima wafanye hiyo kazi wathibitishe kila waliambiwa. Hakuna mtu atalala kitandani aanze kusema mami, leo sijakula mamangu. Baby, baba, sweetheart, honey, taratata. Okay, Mungu awabariki sana na Mungu wa amani apate kuwabariki mgeni wetu.
Amen.
Mungu akubariki. So unapofanya dhambi siku zote, unapofanya dhambi siku zote, Mungu hawezi kukuona. Mungu hana uwezo wa kuona mtu ambaye ni mtenda dhambi. Mungu hana uwezo wa kuona mtu yeyote ambaye anafanya dhambi. So jiepushe na dhambi, kwa sababu ukifanya dhambi, Mungu hana uwezo wa kukuona. Mungu hana uwezo wa kukuona wakati ambapo unafanya dhambi. Mtumishi, tusomee kitabu ya Isaia 59:1. Kitabu ya Isaia 59:1. Kitabu ya Isaia 59.
Isaya 59:1 inasema hivi: Natazama mkono wa Bwana haupunguki haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata asiweze kusikia.
Endelea.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione, hata hataki kusikia. Kwa maana mkono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetia unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimeng'oa ubaya, zimenong'ona ubaya. Hapana adai kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara ya kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu za buibui. Yeye alaye mayai yao hufa na kilo hilo livunjalo kutoka kwa nyoka. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi ya uovu na matendo vya udhalimu, vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miungu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, akiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana mtu hukumu ya haki katika miendo yao. Wamejifanyizia njia zisizotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki ni mbali nasi, wala haki haikufikilia. Twatazamia uhuru na kumbe latokea giza, twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kitabu ya Isaia 59 mstari wa 9 inasema, kwa sababu hiyo, kwa sababu ya dhambi, hukumu ya haki imbali nasi, yaani hatutapata mema. Hakuna siku hata moja tutakuja kupata mema, kwa sababu hukumu ya haki